Je, wajua ajira za afya ni miongoni mwa ajira ambazo zinatoa ajira nyingi sana. Wizara ya Afya ni miongoni mwa wizara ambazo zinamwaga ajira nyingi sana hapa Tanzania. Ushauri wa mwisho ndio utakuwa wa muhimu zaidi ambao utaweza kukusaidia wewe uweze kupata ajira. Sasa jambo ni rahisi tu, wewe fanya kusubscribe hapo chini ili uweze kujiunga na familia yako ya Mswax Info. Fanya kusubscribe ili twende pamoja. Kitu cha kwanza cha kuzingatia wakati unafanya usaili. Kabla hujafanya usaili, hakikisha unajua maswali. Yaani uwe na confidence ya maswali. Sio lazima ukute yamejirudia, yani uwe na idea ya maswali ambayo umeuliza kwa watu ambao wameshawahi kufanya interview au watu wako kwenye system tayari. Ni vizuri ukawa na idea ya aina ya maswali yanayoulizwa. Kwa hiyo kuzingatia hicho kitu kitaweza kukusaidia wewe kupata ajira afya. Jambo la pili la kuzingatia, hakikisha una account ya ajira Portal. Jamani, sasa hivi tupo kwenye digital. Yaani sio kama zamani utakuta majina yamebandikwa maybe kwenye notice board, lakini sasa hivi ni tofauti. Hakikisha una account ya ajira Portal na umefata taratibu zote mfumo wa ajira Portal unachohitaji. Kwa hiyo hakikisha una account au umecreate account. Kama hauelewi kucreate account ya ajira Portal, hakikisha unatafuta stationery au mtu au IT mwenye uzoefu akutengenezee hiyo account ya ajira Portal. Kwa sababu gani? Hauwezi kupata ajira ya afya kama hauna account ya ajira Portal. Kwa hiyo hilo la muhimu pia lizingatiwe. Ushauri wa tatu, hakikisha una computer skills jamani. Sio lazima uwe na skills nyingi au unajua kompyuta sana jamani. Hakikisha hata kidogo huwe unauelewa wa kompyuta, kwa sababu unaweza ukaambiwa hivi uclick kwa kutumia mouse hauelewi. Maana kwa interview za electronics lazima uwe na basics au idea ya kompyuta kidogo. Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye usaili au kwenye interview ya electronic, ni muhimu kutafuta mtu akupigishe kidogo kompyuta kama hauelewi. Hili ni muhimu sana kwa mtu yoyote ambayo haelewi kompyuta sana. Hakikisha unatafuta hata mtu anakuelekeza hata kidogo, unamwambia hata left click iko wapi, right click iko wapi, jinsi ya kuscroll mouse. Maana kuna case nyingi unakuta mtu anaingia kwenye interview au usaili wa afya, unakuta hata kubonyeza hajui. Kwa hiyo hili nalo ni la muhimu sana. La nne ni swala la mavazi. Jambo la nne ni swala la mavazi. Jamani, vaa accordingly, vaa kitumishi kama utumishi wa umma unavyotaka. Jamani, usije kwenda kwenye interview kuna baadhi ya mavazi hayaruhusiwi. Kwa hiyo mimi hapa sina muda kukuelekeza mavazi gani yanayotakiwa, lakini ukiingia Google andika pale mavazi ya utumishi wa umma, utaweza ukaona picha gani zikakufundisha jinsi ya kuvaa accordingly to kada ambayo umeomba ya afya. Kwa hiyo ingia Google, search pale hivi mavazi ya utumishi wa umma, na wewe uvaa hivyo hivyo, usije ukavaa mavazi ambayo hayaruhusiwi kwenye kada ya utumishi wa umma, hususan kwenye kada ya afya. Automatically utaweza ku being disqualified kwa sababu haufiti. Mavazi yanazingatiwa sana kwenye utumishi wa umma, hasa hasa pia kwenye kada ya afya mavazi yanazingatiwa. Swala la mwisho ni kumwomba Mungu. Jamani, usije ukaingia kwenye interview hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu haujamshirikisha. Mwenyezi Mungu au Mungu ni mkombozi wa kila kitu, maana Mungu anaweza kukunusuru kwenye sehemu ambayo hujatarajia. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye usaili au upo kwenye usaili, usimsahau muumba wako au Mungu wako kamwe, kwa sababu kuna watu Wamefanikiwa, wamepata ajira bila ya wao kutarajia. Kwa hiyo Mungu ni muhimu katika kila jambo. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mimi namaliza. Hakikisha unabonyeza subscribe button ili uweze kuangalia video zetu tu pindi tu zitakapotoka. Utakuwa mtu wa kwanza ukishabonyeza subscribe, hicho kitufe chekundu hapo, ili uweze kuangalia video zetu pindi tu zitakapotoka, utakuwa mtu wa kwanza. Pia kama una ndugu yako, rafiki yako amesoma afya, ruksa kushare hii video na wewe. E bwana, subscribe, salute.